Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Kwanza niwashukuru wa vijana inshallah, kwa sababu leo ni siku ya dua. Leo sio siku ya kuongea, isipokuwa kuanzia kesho inshallah. Tulikuja hapa 2019, 19, 20, 21, 22, 23. Kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? 19 mpaka 22. Miaka mingapi? 22 ishaisha. Kwa hiyo miaka mitatu hii nafikiri tulikuwa hai, na sisi wengine pamoja na nyinyi tuko hai, lakini hii miaka mitatu hapa wengi wameondoka. Kweli au sio kweli? Kwa nini wao wameondoka, sisi tumebaki? Haya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atupe umri tupate kumwabudu. Jambo la mwisho ameongelea kijana huyu. Huyu Shafi ni rafiki yangu. Yeye kuna wakati tuliitwa Msumbiji. Wakasema Ustaz Mazinge, Shafi, Mbogo, tunakutakeni Msumbiji. Sasa mimi unajua mimi huwa na machale. Nikamwambia Shafi, tangulieni. Wao kufika sehemu huko Msumbiji wakakamatwa, wakapelekwa jela ya jeshini Msumbiji. Huyu na Mbogo na mtu mmoja wakakaa ndani. Wakanambia, she vipi? Nikamwambia mimi nishakaa sana, sasa hivi zamu yenu. Sasa hivi na nyinyi zamu yenu. Lakini wallahi wa billahi, kwa juhudi tuliyoifanya, maana wakati ule ndio ulikuwa mbaya, watu walikuwa wanauawa ovyo. Tukafanya mpango serikalini, tukaongea na wakubwa wa nchi jeshini, wakapiga simu kule, wote wakarudi salama. Tuseme alhamdulillah. Kwa hiyo hii kazi ni ngumu. Alafu hii kazi haina hela, kwamba unafanya kazi ya hela nani hapa, kesho unaondoka na milioni 100, 200, hapa hamna. Na kazi hii inategemea ninyi mnayekuja hapa. Nyinyi ndio mtakayewezesha hawa vijana kulipa maturubai na vitu vingine, kwa sababu matajiri wamegoma kuusaidia Uislamu. Matajiri wote wanasaidia mipira na vitu vingine. Shehe nimemnukuu hapa akasema mtoni mashoga ni wengi. Sio mtoni, Dar es Salaam nzima mashoga wameenea. Na sisi kwa sababu ni woga, na sisi ndio tutakuwa masuli, kwa sababu hawa tunawaangalia, tunawachekea. Wallahi tena ilikuwa mtu ukimjua tu shoga, piga ngumi, anakwenda chini, anakwenda mbele ya safari. Siku ya pili ushoga anaacha. Lakini tatizo woga, tunaogopa jela. Sasa nataka nikupeni taarifa. Allah anasema hivi, iogopeni adhabu ya Allah inapokuja, haichagui mwema wala mbaya. Yaani Allah akisema alete gharika kwa hili jambo, tutakufa sisi pamoja na watoto wetu wote, tutaondoka. Akisema alete mafuriko, alete. Kwani nyewe mnajua mvua kwa nini hazinyeshi? Mwezi wa 12 mvua hamna. Kwa sababu gani? Si watu wanafanya mambo yao, wanaume kwa wanaume. Na dada zetu wa Kiislamu mmewakumbatia mashoga, mnawajua. Uongo kweli? Mpo hapa na vilemba leo mmekuja, mpo hapa. Mpo hapa. Sasa hii mkutano tutasoma dua. Yoyote atakayekuwa rafiki na shoga, Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kufanya. Semeni inshallah. Upite barabarani, shoga, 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 wakujue kwamba wewe ndio mdhalimu mkubwa. Tutakabidhi dua mashake wetu hapa. Wanaitikiaje ame?
Hawajaitikia inshallah.
Kwa nini nyinyi hamjaitikia inshallah?